Amjambo peuple congolais, ni mie prophète ya Congo, Commandant BBC, mobundeli ya Congo, molobeli ya Bakongolais. Nakuya kujibu kidogo bandugu yangu benye beko na nitumia ma message mu inbox, bengine kunitumia ma message kuniandikia kwamba prophète ya Congo, mbona uko kimya? Joseph Kabila iko Goma na amefanya réunion yake ya kwanza na amejionyesha kwamba iko Goma. Nini réaction yako kama prophète ya nchi kuhusiana na muonekano wa Joseph Kabila Aridi Hippolyte Kanambe ndani ya ardhi ya nchi yetu? Bo, majibu yangu kwa ndugu zangu wote ambao wanaoniuliza hiyo maswali ni kwamba nafikiri kwamba kwa upeo wangu wa juu wa uelewa ambao niko nao, ni kile ambacho niko nadai kwa bandugu yangu Bakongole kila siku hapa kwamba muko ndani ya kifungo ya fikra ya kutojua nchi ilitoka wapi na inasimama wapi na inaelekea wapi. Kwa nini niseme hivi? Ni kwa sababu ya upeo wangu wa juu wa uelewa na hekima ambayo niko nayo na busara ambayo niko nayo kwa avantage ya pays yetu. Ni kwamba mimi prophète ya Congo siko hapa kwa sababu ya sifa na sitaki mtu anisifie, kwa sababu unaponisifia na nchi yetu watu wanachinjwa, wanauawa, wanakufa kila siku, na nchi inadaiwa kwamba iko na viongozi. Hiyo mimi siwezi kuitwa, siwezi kupenda nipate sifa na sihitaji sifa. Nachokihitaji ni Wakongomani kujua kwamba hebo ni banani, walizaliwa kwa sababu gani na wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo napenda kusema hivi, ni kile ambacho mie niko na nakisema kila mara kwenu bandugu yangu Bakongoleke, muko watumwa wa fikra, muko wafu waliye hai. Kwa sababu gani? Mimi prophète ya Congo niko nakuya kuwawekea maadui wa nchi yetu, na hawa maadui ya nchi yetu ndio wale wale ambao muko na waona na macho yenu, ambao ni watu wanaoharibisha nchi yetu. Nilikuja hapa nikawaambia kwamba mfumo sistemi inayotawala dunia ni sistemi ambayo ndiyo inatesa nchi yetu, na hawa watu hawa wanaoshikilia hii sistemi iligawanywa ndani ya nchi yetu katika vitengo vingi, lakini katika hivyo vitengo vingi kuko kitengo imoya ambayo ndiyo inazidi sana kuzika Wakongomani. Mpaka leo Wakongomani ni wafu waliye hai, mpaka leo Wakongomani ni wafu walio hai. Niliwaambia huu mfumo wa kibepari wa kinyonyaji ulianzia kwenye makanisa, ukaenda katika siasa. Tukisema siasa na dini na makanisa ni kitu kimoja, na ndio maana nikawaambia kwenye kanisa hakuna Mungu. Kwenye kanisa ni kwenda kuabudu wazungu na mifumo na sisteme yao ya kutawala dunia. Kule hakuna Mungu kwenye kanisa na Biblia sio neno la Mungu, ni sehemu ya kwenda kuabudu na kunyenyekea wazungu ili muendelee kuwa watumwa na nyinyi ni matajiri kuliko wazungu.
Kilichofanyika pale Goma jana ni kile ambacho niko naongea kila siku na nyie ndugu yangu wa Kongoleke, wafanya siasa wa nchi yetu na watu wa makanisa ndiyo maadui wa nchi yetu. Mumekiona ndani jana, Henri Hippolyte Kanambe ameita wakuu wa system ya unyonyaji ambao ni wanani? Watu wa makanisa, watu wa sisteme ya unyonyaji na ukandamizaji ndani ya ulimwengu wa kibepari, ndiyo ameitana nao, wameongea. Wameongea nini? Kwamba ili nchi ipate amani lazima nani awepo, washirikiane na nani? Na Henri Hippolyte Kanambe. Huyu Henri Hippolyte Kanambe ni nani? Ni mfanya siasa wa nchi ya Kongo, alikuwa ni rais wenu. Mimi sio rais wangu na simtambui Henri Hippolyte Kanambe, simtambui kwa upeo wangu wa jua uelewa, simtambui Henri Hippolyte Kanambe. Kwa hiyo hii yote mipango ni system ya utawala wa kibepari, ni utawala wa demokrasia ambao demokrasia ni unyonyaji, watu wachache wafaidike, watu wachache wafaidike, watu wengi wawe watumwa. Ni mwendelezo. So nisipende kusema kwenu kwamba mimi niko hapa kuwatoa katika giza, niko hapa kubatosha katika utumwa wa fikra, niko hapa kuwatoa sehemu ambayo muliwekwa kwamba nyie ni wafu waliye hai. Niko hapa kuwapeleka katika njia ya ahadi, njia ya kweli, ya kuwarudisha katika misingi na maadili yetu ambayo ilitupa heshima kama Wakongomani. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wandugu zangu wazalendo wote ambao tuko napigania nchi yetu kwa haki. Sihitaji viongozi wa wazalendo kwa sababu wale wote viongozi wa wazalendo wa Bamai Mai pale wote wanatumikia huu mfumo, na ndio maana ukienda pale Uvira ukikuta viongozi wa wazalendo wote matumbo iko hivi, jiulize hawa watu wamenenepa hivi na nini? Kumbe wana mipango na mikataba ya siri siri ambayo weko na kula na wale watu ambao wanaiendesha ulimwengu kwa mabavu. So niwaambie ndugu zangu wa Kongomani, Henri Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila iko Goma, hakuna amani ambayo iko nayo, hakuna maendeleo ambayo iko nayo, na hakuna kitu ambacho Henri Hippolyte Kanambe ataleta ambacho kitakuwa kipya. Na wahakikishia kama un prophète, kitu cha kufanya, kitu ya kufanya bakongole ili kujiondoa katika utumwa wa kibepari na tuweke misingi ya kujiheshimisha katika ulimwengu wa leo ni kuangamiza vyama vya siasa, ni kuangamiza maeglize ambazo hizi kanisa zilikuja kutuweka katika utumwa wa kibepari. Ukienda kanisani utakuta wanakuambia Isaka na Yakobo, Musa, batoto ya Israeli. Unajua Musa alivyojenga safina. Hivyo vitu tutavisikia kombie dani depuis walivyoanza kuwaambia watoto wa Israeli. Je, wewe Mkongo ulishafaidika nini kusikia watoto wa Israeli? Nchi yetu ya Kongo ilishakafaidika nini kupitia Biblia? Mkongomani gani aliyebarikiwa kupitia Biblia?
Twende tuabudu Mungu muweza wa yote. Je, wewe Mkongo yetu ulishaka wezeshwa nini na huyo Mungu muweza wa yote? Yote kwa yote niseme tu kwamba ni mfumo wa kutawala dunia. Kwenye kanisa hakuna Mungu, kwenye kanisa hakuna kuokolewa na hakuna kubarikiwa na hakuna kwenda kumwona Mungu, na kwenye kanisa hakuna ukifa aseme ki utaenda mbinguni. Hakuna mtu mwenye ataenda mbinguni na hakuna mtu alishakaenda mbinguni. Ni watu wachache waliunda njama za kutawala watu wengi. Kwa hiyo ni waombe ndugu zangu wenye busara na hekima kama mimi Prophète ya Congo, huu ni muda wa kuteketeza makanisa ya kitumwa ndani ya nchi yetu, na hawa watu wote viongozi wa kanisa wanatakiwa wateketezwe na tuwateketeze. Wafanya siasa wanaotumikia mfumo wa kibepari ndani ya nchi yetu tunatakiwa tuwateketeze na tuwaondoe katika uso na ramani ya nchi yetu, ili tupate nchi yenye haki, nchi yenye hekima na watu wenye hekima na busara, ili iwe zawadi na matumaini ya kizazi kinachokuja. Kwa hiyo ni waombe ndugu zangu kwamba mumeona nyepeke watu ambao mimi kila siku nasemaka hawa ndio watu wanaoua Wakongole, makanisa na bapolitisie bameenda kukutana na nani katika vitengo vyao vya kuendeleza machafuko na kuendeleza ubepari na kuendeleza njama za wazungu ziendelee kututafuna kila siku. Kwa hiyo hii ni muda ya sisi bote tusimame, tuteketeze na kuangamiza system ya imperialiste, tuteketeze system ya utumwa ya Ufaransa, Belgique, Angleterre, Amerique. Tukiamua tunaweza. Mkiona kwamba hawa wachungaji wanamtumikia Mungu, basi msubirie kuendelea na mateso. Lakini sisi ambao tunaelewa kwamba hawa ni wachungaji wanachunga mipango ya wazungu na kuendeleza wazungu, tuendelee kuwaheshimu na kuwaabudu na kuwategemea, sio sisi tujitegemee. Kwa hiyo sisi tutapambana na makanisa ndani ya nchi yetu na tutateketeza makanisa ya utumwa ya mabepari, maeglize katolike, maeglize protestante, maeglize yote. Mujiandae kwamba sisi hatuhitaji uwepo wenu ndani ya nchi yetu. Nyinyi hamuna cha kusaidia Wakongomani. Makanisa sisi tutawapiga na tutawaondoa katika ramani ya nchi yetu kwa nguvu zote, kwa sababu nguvu tuko nazo, uwezo tuko nao. Sisi hatuishi kwa kutegemea, sisi tunaishi kwa kuamini, sisi hatunaishi kwa kuelewa, hatuishi kwa kuamini. Nyinyi mnaoishi kwa kuamini, endeleeni kuwa watumwa. Sisi tutawaondoa kwa nguvu zote, sababu nguvu tuko nazo na uelewa tuko nao. Kwa hiyo nchi ni yetu, nguvu yetu iko ndani ya udongo, nguvu yetu iko ndani ya milima, nguvu yetu iko ndani ya mitoni, nguvu yetu iko ndani ya miti, nguvu zetu iko ndani ya damu yetu na uwepo wetu na pumzi zetu. Hatuishi kwenda kukunja magoti mukanisa za kuletewa ili tupewe misaada. Sisi tuko na nguvu ya kuwapa wale walioleta kanisa misaada. Hii ndiyo mesaji ambayo napenda ni wajibu wa dogo zangu ambao wali nitumia message kwamba Henri Dupoite Kanambe ba Felix Tshilolo ba swandiza ba politicien ya Kongo ya liboma, baswandiza bazalendo ya liboma, baswandiza ba donc sont des fous, ba fous, ba fous. Merci. Alikuwa mimi prophète wenu Komanda BBC mobundeli ya Kongo, molobeli ya Bakongole ingita. Ya mwisho, mimi napenda Wakongomani mulijiondoe katika vyama vya siasa.
Mujiondoe katika vyama vya siasa. Peuple congolais, politicien hakuwake kitu mbele yako wewe raia. Nalomba musiabudu wafanya siasa, nalomba sana musiabudu wafanya siasa. Mfanya siasa sio kitu. Mimi niko nawaambia kila siku, vita haiku yake yo peke mu inchi. Vita inakuwake inatengenezwa na batu benye banatengenezaka vita ni kanisa hizo na wafanya siasa, ndio watu wanaoletaka mauaji na vita na ubaguzi. Hizo hizo kanisa ambazo katika vitabu vya ukoloni, hicho kitabu haramu cha Biblia kimeandika andika uongo kwamba kanisa ilikuja kuwakusanyisha watu. Jiulizeni kipindi ya mababu zetu, nani aliyejua ubaguzi? Nani aliyejua kuua Mwafrika mwenzake? Baada ya huo uhuni wa hizo kanisa na Biblia, ndio wameleta hiyo yote. Kwa hiyo ni muda wa kujitambua. Mimi niliwaambia kwamba ikifika 2030 mutaona mabadiliko, nyie peke mutaanza kujitoa katika utumwa wa fikra, utumwa wa kanisa. Hiyo kanisa hazijatengenezwa Mkongo, hakuna Kongole aliyeshirikiana kutengeneza kanisa. Kanisa zilitoka kwa wazungu na hazijaja kwa sababu ya neema kwetu, zilikuja kwa sababu za kututawala na kutuweka tuwe watumwa wa wazungu. Kwa hiyo mimi kama profete wenu nawaambia hivyo, tuangamize wafanya siasa, tusiabudu wafanya siasa. Mfanya siasa ni nani? Sio kitu mbele yako raia, na ndio wamewaletea maafa. Kwa hiyo nipende kumalizia hivyo. Ni mie profete wenu Komanda BBC, mubundeli ya Kongo, mulobeli ya Bakongole. Ingita.